Okay, kwenye hii video nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukawa unatumia Canva Pro, ile Canva ya kulipia free kabisa. Hautaki kulipia chochote na utakuwa na uwezo wa kuwa unaitumia free muda wote unaotaka. Sasa bila kupoteza muda, fuata hizi hatua ninazokuonyesha ili uweze kutumia Canva Pro free.
Cha kwanza ni kwenda kwenye browser yako katika kompyuta. Mimi natumia kompyuta na kuandika Canva, kisha bonyeza hiyo link ya kwanza inakupeleka katika website ya Canva. Kwa hiyo sisi hatuna account, tutabonyeza sign up. Kama unayo basi tutabonyeza login. Kwa mimi sina, nitabonyeza sign up, kisha nitabonyeza continue with Google ili niweze kutumia account yangu ya Google ambayo ninayo hapa kwenye kompyuta. Kwa hiyo kati ya hizo nitachagua account moja hapo. Sasa nitabonyeza continue ili kuendelea na hiyo account niliyoichagua. Okay. Sasa hapo ina load na mimi nitaweza kujiunga na Canva. Tayari nimeshajisajili na Canva kutumia account yangu ya Google, lakini hapa hii Canva nitakayokuwa naitumia ni ile ya free ambayo haina vitu vingi. Kumbuka kuna Pro ambayo ina kila kitu na ina mambo mengi zaidi ambayo ukafanya. Sasa nitafuata hizo procedure zote, nitabonyeza labda non profit charity, kisha nitabonyeza next, au wewe unaweza ukawa una skip vitu vyote hivyo ili usipate shida. Pale juu kuna alama ya kuskip, kwa hiyo utaibonyeza, utakuwa umeshajiunga na Canva lakini free version. Sasa jinsi gani ya kupata pro version? Ukiangalia hapo pembeni kuna sehemu imeandika start your free trial ambayo ni siku 30 ambazo unaweza kutumia Canva Pro kwa siku 30. Kwa hiyo mimi nitabonyeza start your free trial, na hii ndio trick ya kutumia Canva Pro kwa muda wote huo, yani tunaweza kutumia hii trick kutumia hata mwaka mzima. Kwa hiyo nitabonyeza start your free trial hapo. Okay. Kwa hiyo bonyeza start your free trial, alafu tutaweka kadi yetu. Nitachagua mwezi, usichague mwaka, chagua mwezi pale, kisha bonyeza next. Sasa hapo kwenye credit card mimi nitaweka credit card, alafu nitaweka kadi yangu hapo kwa sababu ninatumia credit card, alafu nitajaza kadi yangu hapo. Hakikisha na wewe unajaza kadi yako hapo. Mimi natumia Visa card. Sasa kwenye Visa card hakikisha una kama 2,000 au 3,000. Okay, hiyo hela haitakatwa wala haiwezi kwenda popote. Sisi tunataka tuwe tunatumia hii free trial kila mwezi, lakini hatulipii chochote. Na baada ya kuweka hii kadi, sisi ikifika ile siku ya kutaka kuchajiwa pesa, yani kama zimebaki siku 2, sisi tuta cancel hii free trial, alafu tutatengeneza account nyingine na tutaanza free trial nyingine. Okay, hiyo ndio siri tu ya kutumia Canva Pro kila siku hata mwaka mzima bila kuilipia. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeweka card, nitabonyeza next na nitakuwa na uwezo wa kutumia Canva Pro. Unaona hapo nimeshajiunga na Canva Pro free kabisa, na hapo unaweza ukatumia vitu vyote unavyovitaka free, na unaweza ukafanya biashara zako hapa. Na ningekuwa mimi ni wewe, ningetumia hii kujiingizia kipato, kwa kuwa ninatengeneza design na social media content nyingi kupitia hii Canva Pro. Okay? So ndio hivyo sasa baada ya ule muda kuisha siku 30 au siku 29, tengeneza akaunti nyingine ya Gmail alafu jiunge na Canva nyingine, kisha tengeneza Visa kadi nyingine na jiunge na Canva Pro free trial kwa mara nyingine hivyo hivyo.